Hello my good people, mambo vipi? Nimekuja kuangalia wa jamaa wamemaliza chakula na saizi wanakula kweli kweli, yani hawana mchezo. Saizi wanakula haswa, sioshi madishi yao, nina safari. Wanaendelea vizuri sana, lakini wana njaa sana, naona wanalia, wameanza kulia mapema. Napita tu huko nje nasikia kelele, nikaona ngoja niingie niwacheki, lakini kumbe wana njaa kweli kweli. Wawekee chakula, wawekee chakula, wana njaa haswa. Saizi ndo wameanza kula kisawasawa. Weka oda yako, weka oda yako. Matemba 9 jogoo mmoja, matemba 9 jogoo mmoja. Weka oda yako, kuandalie mzigo wako. Kama unahitaji basi chukua namba hapo juu, alafu tupigie tukwambie tunapatikana wapi na tupange namna gani utapokea vifaranga wako, namna gani utawasafirisha vifaranga wako. Ya, kama unaweza kufika huku tuliko itakuwa vizuri. Kwa hiyo jiandaeni tu, jiandaeni, tuweka oda yako, tupigie, tuyapange, sawa? Si mnaona washakuwa wakubwa, si mnawaona? Hey, washakuwa wakubwa bwana. Tupigie, tupigie, tupigie. Bei tutaongea tutakapokutana kwenye simu, ndio tutaongea bei. Lakini bado nitakapowapatia hawa kuku watakuwa wakubwa zaidi ya hawa. Mpaka nimalize chanjo zote ndio nitakupatia huyu kuku. Yaani nimemaliza chanjo. Ninataka wewe usipate shida. Ninataka wewe usipate shida kabisa. Mimi nimalize chanjo zote. Alafu wewe utakapochukua hawa kuku, kazi yako wewe ni kulisha. Sawa? Kazi yako wewe ni kulisha na kuchunguza chunguza vinyesi kwa magonjwa yale kama typhoid, minyoo, coccidiosis. Basi na hizo nitakuwa nakupa mwongozo. Wewe utakuwa unanipa taarifa tu kinyesi gani wanatoa, unaonaje kuku wako wanaendeleaje, unanipa taarifa ili niweze kukusaidia kadiri ambavyo utaendelea kuwatunza kuku. Sawa, toa vyombo vya maji uchafu. Toa vyombo vya maji. Alafu wape maji plain kwa sababu tutawapatia chanjo. Sawa. Kwa hiyo tutawasiliana hivyo, kila kitu kitakuwa sawa. Si mnaona saizi washakuwa wakubwa kabisa. Leo tutakuwa tuwape chanjo ya gomboro ya 3, lakini hatujanunua, ndo na mpango wa kwenda kununua. Kwa hivyo watapata kesho, alafu next week watapata Newcastle na ndui. Kwa hiyo next week tunaanza kutoa vifaranga. Next week tunaanza kutoa vifaranga. Kwa hiyo jipange ndugu yangu, ili uje uchukue kuku wako, ujipatie huduma bora kabisa. Unaona, na huu umri waliofika huu tayari wanakuwa wanaanza kuruka nje ya keji hawa. Si unaona? Wanaruka mpaka huku juu. Watakuwa wanaruka nje ya keji na usumbufu utaanza. Utawakuta wako nje. Tutaanza kuwatoa nje mapema sana hawa. Tutaanza kuwalisha majani mapema sana. Wakifunga mwezi tu tunaanza kuwalisha majani.